Mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili mkoani Tabora ambapo amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa huo kuwaweka ndani mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mhasibu na mkaguzi wa ndani wa chama kikuu cha usharika wa wakulima wa tumbaku kanda magharibi WETCU hadi timu ya wataalam kutoka vyombo mbalimbali vya dola vitakapomaliza uchunguzi wake.
Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kukamatwa kwa watu hao wanne kutokana na matumizi mabaya ya fedha ya chama hicho na ameagiza kutotumika kwa akaunti zote za chama hicho hadi utakapokamilika uchunguzi wa timu atakayoiunda.
Labda nilikuwa nimekosea majina, lakini namtaka lieutenant officer, mhasibu mkuu, makamu na mwenyekiti. Wahifadhi hapo mpaka wale watakapokuja kuja kuwakagua usafi wao. Kagua wataagizwa hawa wanaokuja wanakagua na mali zao ili na mwenendo wa fedha kwenye eneo hili. Wala shamaliza kazi yao hao haruhusiwi. Kama hawana mambo yote warudishwe mahali pao, lakini kama watakuta kuta na uchafu wataendelea kujibu mashtaka.
Ya bodi ya tumbaku Tanzania pamoja na bodi ya chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya magharibi WETCU kuanzia hii leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo leo mjini Tabora alipokuwa akizungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali wa mkoa wa Tabora.
Waziri.